Sawa, sasa tuzungumze swala jingine linahusiana na masuala ya habari vile vile. Tuna vijana wengi ambao sasa tunaanza kuwaona kama tatizo kwa sababu wanazidi kuongezeka, hawana ajira na serikali ni kama vile inasema si shughuli yake, lakini inatakiwa iweke mazingira ambayo yatafanya vijana waweze kupata kipato halali.
Mm. Mm.
Hili swala unalionaje? Swala la vijana wanaozidi kuongezeka, wanatoka vyuoni na shuleni na hawana shughuli wanayoifanya inayoweza kuwaletea kipato halali, na kila mara tunaambiwa kwamba hili ni bomu la kutegwa, ili litakuja kulipuka siku moja.
Mm. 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 Mm.
Tunaliangaliaje swala kama hilo?
Ah, ni kama ulivyozungumza, mimi kama kijana naona ni kweli kwamba vijana tunaongezeka kila kukicha, na kusema kweli nikizungumza kama kijana lakini pia kama mtu ambaye nipo kwenye chombo cha habari, sioni, wanasema kwa Kiswahili afua au interventions za makusudi zikichukuliwa kuweza kutatua hilo jambo.
Mm.
Na kwa hiyo tumeona kwa mfano saizi vijana wengi sana wanajiingiza kwenye bodaboda, biashara ambayo tumekuwa na wanasiasa wakisimama wakisema kwamba mkinichagua nitawapa vijana bodaboda, kitu ambacho mimi sidhani kama ni sahihi. Well, kimsingi na appreciate vijana at individual level wanaojaribu kuhakikisha wanafanya kila namna maisha yanasonga, lakini vile vile naifahamu swala zima la bodaboda as a phenomena ambalo mimi nadhani ni kiashiria au ni kielelezo cha kufeli kwa sera zetu za kiuchumi, kisiasa, kijamii ambazo zimeshindwa kumsaidia kijana. Na kidogo napata tabu, napata shida nikimwona mwanasiasa halioni hilo na badala yake anakuja anasema mimi mkinichagua nitahakikisha vijana nawapa bodaboda.
Mm. Mm.
Inakuwa inanishangaza kidogo. Lakini pia tumeona ongezeko kubwa sana la maduka ya kufanyia kamari, kucheza kamari, ambao mimi naona ni wizi, yani ni wizi
Ndio.
wa hadharani, na serikali imekuwa ikifanya vitu viwili kwa wakati mmoja
Ni wizi unaofanyika kwa uwazi mkubwa sana.
kubwa sana. Kwa hiyo una viongozi wa serikali ambao wanasimama kwenye viriri wanawaambia vijana msibeti au msicheze kamari, lakini ni serikali hiyo hiyo inayotoa leseni kwa watu wanaotaka kuanzisha kampuni
Ndio. Kamari.
za kamari.
Mm.
Ni contradiction ambayo mimi sijawahi kuielewa.
Ni ugonjwa. Mimi mwenyewe naona tena, naona katika mitaa ya mjini na vijijini watu wanaokwenda kucheza kamari ni watu ambao ukiona ametoa shilingi 1,000 unajiuliza huyu kapata wapi shilingi 1,000? Hana viatu, suruali imechanika matakoni, anaonekana kabisa huyu ni mtu hohe hahe kabisa. Anakwenda kutoa shilingi yake 1,000 kamari. Na Wachina wameleta hizi mashine zimetapakaa kila mahali.
Mpaka kwenye level ya mtaa, mpaka kwenye level ya mtaa.
Yeah.
Mimi ninachofahamu ni kwamba well, sio nasema soko huria sawa, lakini maeneo ya kucheza kamari yanajulikana.
Soko huria, mbona haturuhusu bangi? Huria basi turuhusu
Maeneo ya kucheza kamari nadhani yangekuwa maalum. Unaenda Las Vegas Casino, unaenda, hawaruhusiwi.
na watoto hawaruhusiwi. Ndio.
Haya madude ya kuchezea kamari yapo mtaani na udhibiti ni mdogo mno, kiasi ya kwamba Mtu anasema huna uhakika kama kila anayekwenda kucheza ile kamari pale ana umri zaidi ya miaka 18. Kwa mimi nadhani swala la vijana ni kukosekana kwa utashi. Lakini pia lazima pengine tukiri pengine ni kushindwa hawana uwezo, labda watu waliopo kwenye maofisi wameshindwa, hawana uwezo wa kuja na sera na mipango ambayo inaweza ikawang'amua vijana kutoka.
Wanajikuta wana vijana wengi hawajui wafanye nini. Sasa wanaona kuja mtu anawapa kamari wacheze, kwambia
Ndio.
waruhusu wacheze. In fact sijui kama wewe unakumbuka, sijui ulikuwa wapi wakati ule, mwaka 96 serikali ulikuwa na miaka 4.
96 na miaka 4.
Serikali iliyoongozwa na marehemu Benjamin Mkapa, in fact iliwapa tax holiday casino miaka 5. Tax holiday, watu wasilipe kodi kwa miaka 5, na kazi yao ni kukusanya fedha kila jioni, Las Vegas wapi.
Holiday. Wasilipe kodi miaka 5.
Tukapiga kelele mpaka miaka 5 ikaisha. Kwa hiyo kuna ugonjwa fulani wa akili mimi nadhani ambao unawafanya watu waone kama kamari ni njia gani sijui ya kutengeneza hela. Wanatengeneza watu hela, hao wenye kasino wanatengeneza hela, na hakuna mtu anakuwa tajiri kwa kucheza kamari.
Ndio.
Hakuna, haijawahi kutokea. Na stori nyingi tunazosikia ni za watu waliokuwa na pesa nyingi wakazimalizia kwenye kamari.
Sisi mwenzangu mmoja of course tuko naye pale The Chanzo anasema ni kwamba serikali inapenda mambo ya kamari kwa sababu ni easy money. Yani ni pesa ambayo serikali haihitaji kuchukua, yani kufanya investment kubwa au kufanya nini, inaingia, ni pesa inaingia.
Inaingia
Na mimi kinachoniumiza zaidi ni namna haya mambo ya kamari yanavyokuwa popularized, kwamba saa hizi ni ngumu sana kwa mfano kusikiliza redio
FM radio zote na TV zote, na wanawafanya watu wanaamini kwamba unaweza kutajirika, na hakuna kitu kama hicho, na hakuna kitu kama hicho.
na TV zina promote kamari. Sio kweli.
Kama kuna jambo ambalo linafanywa na ni haramu na ni kosa la jinai, linafanywa na watu wanaoruhusu propaganda kama hizo za kuwafanya watu waamini kwamba wanaweza kuwa matajiri, mamilionea. Wanasema mpaka saa 3 sijui asubuhi tutakuwa tumeshamtangaza mtu wa milioni 2, saa 7 mchana tutamtangaza mtu wa milioni 3. So, sawa, na ni kweli wanapata baadhi yenu, lakini watu wangapi watapata katika shughuli kama hiyo kwa ya gharama wengine?
Kwa gharama ya wengine. Unapata kwa gharama kwamba unawatumia, mnakusanya nyote, mnampa mtu mmoja, na huyo mnayempa anaamua kati ya hiki nilichokipata, nampa asilimia ngapi mmoja kati ya hawa watu 100.
Mmoja ndio
Kama watu 100 mmekusanya milioni 10, basi yule mliyempa anaweza akaamua kwenye hii milioni 10 naamua kumpa milioni 2 mmoja kati ya hawa watu 100 basi.
mmoja basi. Lakini watu wanapanga msururu, wanakwenda
Lakini unasikia, mimi binafsi nakuwa makini sana kwamba sitaki kuwa victimize hawa watu. Yaani sitaki niwafanye vijana kwamba hawana akili ama ni mambumbumbu, kwamba kwa nini wanakwenda kwenye hizi kamari au kwa nini wanakwenda kuendesha bodaboda. Mi nadhani kijana kusema kweli ana kila haki ya kupambana kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ambayo ni ya kihalali na ipo ndani ya kisheria kupata pesa. Nadhani mimi ninachokiona ni kwamba haya yote ni matokeo ya kushindwa kwetu kama taifa kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya watu wetu kuishi maisha yenye utu na staha na heshima. Na hilo ni moja kwa moja ni jukumu la serikali, kwa sababu serikali ndio inayokusanya kodi na serikali ndio ipo madarakani na inafanya inayoyafanya in our names. Serikali inafanya inayofanya kwa kwa majina yetu, kwamba kwa wananchi, kwa wananchi. Kwa hiyo nadhani hili ni jukumu lao moja kwa moja, na kila tunachokiona ni matokeo ya kushindwa kwa serikali kutumikia watu wake vizuri, kuboresha maisha ya watu wake na watu wake kuishi kwenye maisha yenye staha, utu na heshima.
Na kwa kushindwa kwake huko, serikali imesabili maisha ya hawa vijana kwa hao waongozaji wa kamari, na Wachina wanatengeneza hela nyingi sana.
Ndio. Predators.
Ukiangalia wale watoto wanatia huruma sana, wanatia huruma. Sijui tutafanya nini, kwa sababu katika hili labda tufanye kampeni, watu wa media, fanyeni kampeni, fanyeni kampeni ya ku counteract FM radio na television.
Ni ngumu kwa sababu wao wana pesa. Ya, ukipokea matangazo ya makamari ni pesa nyingi.
Ndio.
Sasa wenzako wana pesa, lakini ni kitu kinawezekana. Kutokuwa na pesa haimaanishi kwamba usifanye kazi. Lakini nadhani kama vyombo vya habari, kama waandishi wa habari, tuna wajibu wa kuambia wananchi huo ukweli, kwa sababu sisi ndo tunajifanya ni truth tellers, wasema ukweli.
Ndio.
Kwa lazima tuambie kwa sema jamani, huu ni wizi.
Lakini vile vile inahitaji uelewa mkubwa zaidi kuliko ambao tunao miongoni mwetu. Tumezoea mambo ya kupewa. Ukiomba sana, ukienda msikitini au kanisani, hasa kanisani, unaweza kuomba na Mwenyezi Mungu akakuletea fedha. Na watu wanaomba, wanakwenda kuomba fedha, gari, kazi, cheo, kushinda mitihani bila kufanya kazi kwa waganga na kadhalika.
Yeah. Kwa waganga.
Ni viwango vya uzuzu vinavyotisha.
Yeah.
Kwa hiyo hii ya kwenda kucheza, una shilingi 1000 unakwenda kuisabili kwa mtu ili upate 2000 au 3000. Na tumeshaona watu wote walioandika kuhusu kamari, hakuna mtu katajirika kwa kamari, hakuna. Ni yule anayeandaa meza ndiye ni inbuilt system ya kuhakikisha kwamba ana ile hela yote inarudi kwake, lakini atakupa kama nini kini macho kuona kwamba unaweza kushinda. Maana yule kaja pale kashinda, na wewe unamwangalia pale na ukicheza unakwisha, unakwenda unauza nyumba yako, unarudi kucheza tena mpaka siku utakapodondoka, kwa sababu umekuwa exhausted na huna tena energy ya kamari. Ni inaweza kumsaidia mtu mwenye fedha nyingi ambazo hajui namna ya kuzitumia ku release pressure na kupata ile furaha ya kushinda mara moja moja. Maka atapoteza hela nyingi, lakini bado ana mabilioni, kwa atakwenda atachota, atakuja atapoteza tena, siku moja atashinda.
Ataweka.
Na ile furaha ya kushinda, ile excitement ya kushinda mara moja ni bangi ya aina fulani. Lakini kwa watu wetu wa kawaida, kwa kweli tumewaingiza katika mtego mbaya sana. Ingia katika mtego mbaya sana.
Lakini unajua Jenerali, umezungumzia kuhusu uzuzu, na mimi nadhani upo uhusiano wa moja kwa moja kati ya kiwango cha ustawi wa wananchi na kiwango cha uzuzu wa wananchi.
Inayopingana. Ndio.
Kwa sababu kama ustawi wako ni mzuri, tuseme kwamba maisha sio kwamba ni tajiri, lakini unapata mahitaji ya msingi,
Hapana. Una hueni, watoto wanakwenda shule, unapata taarifa zako zinazokufaa na kadhalika.
una ahueni, wanakwenda shule, Umepata, na bahati nzuri pengine umepita shule na wewe mwenyewe umepata shule.
Ndio, ndio,
Kuna uwezekano hafifu wa kuwazuzu kiasi hicho kwamba unaweza kwenda unapungua, kwamba sidhani kama inawezekana kwa mtu wa kaliba kama hiyo kuenda kanisani au msikitini akaambiwa kwamba onyesha simu juu, tunaomba milioni 2 iingie sasa hizi kwenye simu na akainua, sidhani.
ndio. Uzuzu unapungua. Ndio.
Na hata tukiangalia kwa mfano kwa nchi za wenzetu ambazo ustawi wa wananchi wao ni mkubwa kuliko wa kwetu, haya mambo kwa kiasi kikubwa sana makanisa saizi yanavunjwa, yanawekwa, zinajengwa museums, kwa sababu watu hawaoni tena, maswali yameshajibiwa.
Imekuwa ni museum. Ndio. Maswali yameshajibiwa mengi. Na
Kwa hiyo mimi mtu anaweza akasema pengine I'm being too simplistic, lakini nadhani haya yote kusema kweli
hapana, hujawa simplistic.
ni matokeo ya sera mbovu.
Ukweli ni kwamba hata imani za uchawi, kuna watu wanadhani, kuna watu wengine wanajaribu kutuambia kwamba imani za uchawi hizo zipo bwana, mambo yanatendeka haya bwana, na hiyo ndio sayansi ya Mwafrika. Mzungu kashindwa. Naambia mjinga, wazungu walikuwa ni waumini wakubwa sana wa uchawi kabla mababu zetu hawajazaliwa.
Kabisa
Katika kueneza elimu ndivyo wamesukuma lile pazia la giza la uchawi, wametusukumizia sisi.
kwetu. Ni kweli, ni kweli.
Sasa hiyo uchawi wameshaacha, hata kama unavyosema makanisani hawaendi tena, kwa sababu maswali yao yanajibiwa na yanajibika.
Hawaendi.
Ongeza elimu, ongeza welfare yao, afya, watoto wawe na afya.
Welfare ya wananchi. Ndio, ndio.
Sio mtoto akipata degedege unakwenda kupiga ramli. Kuna dawa ya kutreat degedege na
Yeah. Na upo uhusiano wa moja kwa moja wa hivi vitu na mambo mengine mengi. Kwa mfano, sisi hapa Tanzania tunapigania sana swala, tunasema kuna ufisadi mkubwa, na ni kweli ufisadi upo mkubwa kama ambavyo ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinaonesha. Lakini jenerali, mimi nitakwambia vishawishi vya mtu kuwa fisadi Tanzania ni vingi sana kuliko vya kuwa mwadilifu. Kwanza ni moja kati ya watu 1000 wanaogundulika kuwa mafisadi wanaenda jela. Na maisha jinsi yalivyo magumu mtaani, ni rahisi sana kwa mtu aliyepo kwenye nafasi ya madaraka kuwa fisadi.
Kwa hiyo uwezo wa kuwa fisadi, ukaiba, ukafuja mali za umma na kadhalika, na ukawa mtu huru bado ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Na mimi huwa natoa mifano kwa nchi kama za wenzetu, nchi za Scandinavia, Finland, Norway, Sweden. Kwenye vipimo vyote vya kidunia, unataka nini? Ufisadi? Wako vizuri. Unataka swala la nini? Welfare ya wananchi, wako vizuri. Unataka masuala ya uhuru wa habari, wako vizuri. Unataka masuala sijui haki za mwanamke na masuala ya child care, wako vizuri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu zamani wa viongozi wao walikuwepo serikalini walikuwa visionary, wakaamua kuchukua hatua za makusudi kuboresha maisha ya watu. Wakasema jamani, hatuwezi kupigishana kelele hapa uhuru wa vyombo vya habari wakati mwandishi analipwa shilingi 50,000 kwa mwezi au halipwi kabisa au hana mkataba. Huwezi kuzungumzia uhuru wa waandishi wa habari kwa sababu huyo akaenda akimhoji mwanasiasa, mwanasiasa akimtia 100,000 anaandika habari kama anavyotaka
Na mwanasiasa anaamua aiweke ukurasa wa 3 pale juu kulia.
kabisa kabisa. Kwa hiyo wenzetu waliona kabisa kwamba upo uhusiano mkubwa sana kati ya ustawi wa mwananchi mmoja mmoja na kuweza kujenga hizi taasisi tunazosema ni za kidemokrasia, uadilifu, utamaduni wa kuchukia rushwa na ufisadi. Yaani sisi kwa mfano ni ngumu, inahitaji ujasiri wa hali ya juu, na wengine hata mtaani watakushangaa kwamba unatoka kwenye familia ya kimasikini, una extended families, una wategemezi wengi, unapata fursa ya kuiba na huibi. Hata ukienda ukimhadisia mzazi wako au ndugu yako anakushangaa, anasema kwa nini unafanya hivyo? Anaona ni kitu cha ajabu, kwa sababu sisi vishawishi vya kuwa fisadi na kuwa mbadhirifu ni vingi sana kuliko vishawishi vya kuwa, kwanza kimsingi role models wa uadilifu ni wachache sana Tanzania kuliko role models wa uadilifu na wa uchafuzi, mafisadi au ni wengi sana. Sasa bora mimi niwe kama mtu kama yule pale, nipate hela zangu, nikiingia mkuu wa wilaya leo, nikiingia waziri napiga kweli kweli, kwa sababu kwanza sina guarantee.
Ndio.
Leo naweza nikawa nipo, kesho kesho sipo. Kwa hiyo mimi nadhani inarudi kwenye namna tunavyotunga sera zetu, tunavyotengeneza mipango yetu kuwasaidia wananchi wetu. Leo watu wanalalamika sana mjini, watu wanakuja wanafanya nini? Watu lazima tuje mjini kwa sababu vijijini hakuna kitu. Hakuna, serikali haichukui juhudi zozote, kwa mfano kuhakikisha kwamba inawekeza kwenye maeneo ya vijijini, kuhakikisha kwamba watu wanaomaliza shule, wanaomaliza vyuo wanatamani kurudi vijijini kwenda kuendeleza vijiji vyao au mitaa yao. Hakuna, kila kitu kipo mjini na lazima vijana watakuja mjini.
Nakumbuka baada ya miaka 10 Rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin Mkapa aliulizwa swali, je, kuna jambo katika miaka 10 hii uliokaa kama rais labda ulisahau? Akasema, nadhani kilimo. Sasa kama umesahau kilimo ulikumbuka nini? Ndio.
Kilimo ndio uti wa mgongo.
Na ndio huko vijijini na ndio huko wanakoishi wananchi walio wengi. Lakini kiongozi anaweza akasema, niseme kwamba alikuwa mkweli kwa kweli, kwa sababu alikuwa amesahau kabisa, alisahau kwamba kuna kitu kinaitwa vijiji Tanzania.
Yeah. Ndio.
Lakini ndio hali hiyo, hali ni ngumu.
Nadhani uliuliza kwamba tunafanyaje.
Ndio.
Nadhani tatizo liko hapo.
Ndio.
Tatizo liko hapo. Huu utamaduni wa sisi wa Tanzania tuliojijengea ya so, bwana we acha. Acha bwana, unapata mkate wako, unakula ugali mchana, usiku unapata maharage na chapati. Kwa nini ujisumbue?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, unajisumbua nini? Hapo ndo tulikuwa na wenzangu hapo, tunapata chakula, tunasikia habari mtu ameiba. Watu hawajui ameiba nini, ame nini, lakini mtu anachukua rungu anamfukuza.
Ndio.
Sasa huo mtu ambaye hatujui ameiba nini tuko tayari kumuua, lakini watu ambao tunajua wameiba nini na shilingi ngapi na imethibitika, tunawasherehekea, yani tuko nao sawa.
Na imesemwa. Ndio. Ndio.
Na sasa nadhani huo ni utamaduni, tatizo liko hapo, yani tatizo kwamba tumeruhusu kila ambacho tuko nacho ni kwa sababu tumekiruhusu. Wananchi, sisi kama wananchi, kama Watanzania tumeruhusu hali iwe hivi. Tukitaka ibadilike ni sisi kuamua kwamba tunataka kuibadilisha. Lakini kusema sijui katiba mpya, sijui nini, kama ninavyosema katiba mpya ije. Tukitaka kubadilisha sheria tubadilishe, tukitaka kubadilisha katiba tubadilishe, lakini tusipumbazane, tusijazane huo uzuzu wa kuamini kwamba katiba mpya itakuwa ni mwarobaini wa kila tatizo ambalo Tanzania inalikabili hivi sasa.
Sawa, asante.